Kuelekea maadhimisho ya wiki ya huduma za ustawi wa jamii yatakayofanyika kuanzia tarehe 25 hadi 30 Agosti 2025 katika mkoa wa Dar es Salaam, yakijumuisha mkutano mkuu wa mwaka wa maafisa ustawi wa jamii wa serikali na sekta binafsi, pamoja na kongamano la wamiliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, makao ya watoto na nyumba salama. Kikao muhimu cha maandalizi kimefanyika leo katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kikiongozwa na Kamishna ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Nandera Muhando, na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa maendeleo, kamati za maandalizi zinazoratibu matukio ya kitaifa na mkoa wa Dar es Salaam. Katika kikao hiki walijadili kwa kina mipango ya utekelezaji wa shughuli zitakazofanyika katika wiki hiyo, ikiwemo utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi.
Kwa hiyo tutakuwa na huduma za kisheria, lakini na wenzetu wa mahakama tutakuwa nao, lakini wenzetu wa makao na vituo vya kulelea watoto wadogo mchana nao wataweka mabanda kwenye eneo hilo kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma na kuonyesha huduma ambazo wanazitoa katika eneo lao. Lakini sasa hivi tulikuwa tumeanza pia mazungumzo na mganga mkuu wa mkoa ambaye yuko Dodoma, lakini nafikiri Jumatatu tumekubaliana kuwaita waganga wakuu wa wilaya ili kuona namna ya kutoa huduma za afya bure kwenye lile eneo, ikiwa ni sehemu mojawapo pia hasa kwa kundi la wazee. Kuna wazee wanakabiliwa na magonjwa yale yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo wakipata huduma hiyo, na ni eneo ambalo linahudumiwa na maafisa ustawi wa jamii au huduma za ustawi wa jamii, tunakuwa pia tumewafikia. Lakini eneo lingine ilikuwa ni huduma kwa watoto. Kuna madaktari wale wa mabingwa wa watoto, tulikuwa tumekubaliana na wao wakiwepo, basi kwa sababu pia huduma za ustawi wa jamii zinagusa huko na kwenye upande wa magonjwa ya kina mama.
Kwa ukubwa wa Dar es Salaam ni ule ubobevu wa aina mbalimbali kwenye daycare. Tunajua sasa hivi kuna discussions mbalimbali namna ya kuweka vipaji, labda namna ya kuweka skills, ujuzi, namna na vitu kama hivyo ambavyo tunaanza kuviwekeza kwa mtoto katika umri mdogo. Lakini unawezekana makao ya watoto nao wanafanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tukawa tunapendelea kama tutaweza kukusanya daycare nyingi, lakini zenye vipaji mbalimbali kuanzia model za chini. Nadhani Craig anajua nikisema hivyo, kwa sababu tuna different model za jamii za kimaskini, kuna jamii labda za kati tuite za juu, lakini kidunia bado tunaambiwa labda ndio middle income ya kwetu, ili kuonyesha namna ambavyo tunahudumia kutoka jamii maskini, unaona, na zile jamii zenye uwezo, lakini pia tunavyopambana na swala la teknolojia kukua na mambo mengine, kuonyesha jinsi ambavyo tunavyo.
Tutakuwa na wataalam kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi ambao wanashughulika na hizi huduma za ustawi wa jamii. Kwa hiyo tutapata pia utaalamu wao wanafanyaje katika nchi zao, ili yale mazuri ambayo tunaweza kuyabeba tutayabeba, lakini na sisi pia tutashare kwetu, ili na wao wakiona kuna mazuri ya kubeba na wao wakayabebe. Kwa hiyo tunategemea mashirika na taasisi mbalimbali ambao mnatoa huduma za ustawi wa jamii kwenye maeneo ya watoto, wazee, wanawake, basi na nyinyi pia tuungane kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunatoa na sisi utaalamu wetu, lakini pia tunakumbushana maafisa ustawi pamoja na mashirika na hizo taasisi zote zinazotoa huduma za ustawi wa jamii kwa ajili ya kuboresha huduma zetu.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Miongoni mwa huduma zitakazotolewa kwenye maadhimisho hayo muhimu ni pamoja na huduma za afya ya akili na msaada wa kisaikolojia, usajili wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, makao na nyumba salama, huduma za malezi mbadala, huduma za msaada wa kisheria, pamoja na elimu ya huduma za ustawi wa jamii kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Maadhimisho hayo muhimu yanatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na sekta binafsi, maafisa ustawi wa jamii wa serikali na taasisi, wamiliki wa daycare centers, makao na nyumba salama, wataalamu mbalimbali wa huduma za ustawi kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania, pamoja na wananchi kwa ujumla, ambapo siku ya kilele tarehe 30 mgeni rasmi katika hafla hiyo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Akizungumza Kamishna Ustawi wa Jamii Tanzania kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Nandera Muhando, leo hii tarehe 30 Julai 2025 wakati wa kikao hicho, alizungumza yafuatayo.
Tunategemea kuanzia tarehe 25 mpaka 30 Agosti mwaka huu Wa 2025 kuwa na wiki ya ustawi wa jamii. Ndani yake tutaanza kwa kufanya maonyesho mbalimbali ya kutoa huduma za ustawi wa jamii kuanzia ngazi ya halmashauri, lakini pia na kitaifa hapa mkoani Dar es Salaam. Tutaingia katika redio mbalimbali kuweza kutoa elimu juu ya masuala ya malezi, afya ya akili, lakini pia msaada wa kisaikolojia na kijamii. Pia tutakuwa na mkutano mkuu wa mwaka wa maafisa ustawi wa jamii ambao kawaida huwa hufanyika kwa maafisa ustawi wa jamii wa sekta ya umma, lakini pia na sekta binafsi. Na baada ya hapo tutakuwa na mkutano wetu wa mwaka ambao unafanyika kwa mara ya kwanza. Huko nyuma tumekuwa na wa Dar es Salaam, lakini mwaka huu tutafanya mkutano wa wale wa umoja wa daycare, yani owners wote wa shule za kulelea watoto wadogo mchana watakuwepo, makao ya watoto, lakini na nyumba salama. Mgeni rasmi tunamtegemea kuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango. Kwa hivyo tunawakaribisha wadau wote kushiriki nasi katika wiki ya ustawi wa jamii. Tunawakaribisha kushiriki nasi katika maandalizi ili kwa pamoja nchi nzima tuweze kufikisha huduma za ustawi wa jamii, lakini pia tuweze kuielimisha jamii kufahamu masuala mbalimbali, lakini namna ya kufikia huduma zetu.
Nao viongozi wa Umoja wa Vituo vya Kulelea Watoto Wadogo Mchana na Umoja wa Makao ya Watoto walikuwa na haya ya kuhamasisha.
Ni mwendelezo wa vikao kwa ajili ya kuhamasisha siku ya ustawi wa jamii ambayo itaanza tarehe 25 mpaka tarehe 30, lakini ndani yake tutakuwa na kongamano la daycare ambalo litakuwa daycare pamoja nyumba salama. Lakini kama mwenyekiti ninaendelea kuhamasisha wamiliki wa daycare katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini na kwa Tanzania kwa ujumla kushiriki, kwa sababu ni kongamano kubwa ambalo halijawahi tokea, ili litakuwa ni la mara ya kwanza. Kwa hiyo tukishiriki kwa pamoja tutakuwa tumejifunza vitu vingi, kwa sababu ndani yake kutakuwa na faida. Jambo la kwanza, tutabadilishana uzoefu kutoka kwa wenzetu, lakini pili, tutakuwa na zoezi la usajili wa daycare ambalo watu watalipata siku hiyo.
Kwa hivyo basi nachukua nafasi ya pekee kuwakaribisha wote wamiliki wa makao Tanzania nzima, kuanzia ngazi ya kata, halmashauri mpaka mkoa, wote usikose kuhudhuria wiki hiyo ambayo inaanza tarehe 25 mpaka tarehe 30, ambayo mgeni rasmi siku ya kilele anatarajiwa kuwa makamu wetu wa rais, si mwingine bali ni Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye ndio anakuja kutoa baraka na kutubariki sana. Basi ni waase na kuwasisitiza na kuwatamanisha Dar es Salaam kumenoga. Yaani kuna mambo mengi sana. Wale wote ambao hawajasajiliwa, kama umefikia hatua nzuri kabisa ya kupata usajili, umekuja na makablasha yako, usajili utapata hapa hapa. Na hata ile barua ambayo ya kuweza kuruhusu kuendelea na shughuli zako za makao, naomba uje mkoani Dar es Salaam. Kumenoga, mambo yote, shughuli zote, ushauri na saa, masuala yote ya ustawi wa jamii yanafanyika mkoani Dar es Salaam.
Na kwa upande wao wawakilishi wa wadau wa maendeleo wanaoratibu shughuli za MAM kutoka CIC Dar es Salaam pamoja na chuo cha malezi Masai Utalii Tanga walikuwa na haya ya kusema.
Maandalizi yanawekwa vizuri na leo kikao kazi kimetoa mambo mengi sana ambayo yanakuja sisi tutakaposhiriki tutapata faida nayo. Ikiwemo moja, tutapata faida ya kufanya networking, mbili, kuna knowledge gap tutakayoifanya sisi wenyewe wamiliki, lakini tatu, tutapata exposure na mambo mengine ambayo itakuwa yanatokana na wiki hiyo ya ustawi wa jamii.
Siku ya leo tumekuja kushiriki kikao cha maandalizi ya wiki ya ustawi inayotarajia kufanyika kuanzia tarehe 25 mwezi wa 8 mpaka hapo tarehe 30 mwezi wa 8, ambako lengo zima ni kuona namna gani kunaendelea kuboresha huduma za kiustawi kwa jamii katika jamii yetu. Hivyo basi, kama mdau naendelea kutoa wito na kuwahamasisha wadau wengine wanaotoka katika taasisi za kiserikali, wanaotoka katika sekta binafsi na wengine mbalimbali kuweza kushiriki katika shughuli hizi nzima za maandalizi na utekelezaji wa wiki ya ustawi. Hata hivyo, serikali imejikita kuhakikisha kwamba kutakuwa na huduma za kiafya ambazo zitatolewa kwa makundi mbalimbali ya watoto, wazee, kuhakikisha kwamba wanafikiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo tunawahamasisha kila mmoja aweze kushiriki. Kutakuwa na swala zima la afya ya akili, kwani imekuwa ni jambo ambalo kidogo limekuwa na changamoto hususan kwa vijana pia Wazima na watu wengine mbalimbali.
Wiki ya huduma za ustawi wa jamii ni wakati wa kushirikiana, kujifunza na kutoa mchango kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu. Karibu Dar es Salaam, Agasti 25 hadi 30.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.